Mambo tumesema nini?
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kwa mara nyingine, Rais William Samoei Ruto anaendelea na ziara zake za kisiasa na maendeleo ambazo amekuwa akizifanya kule jijini Nairobi kwenye ikulu ya rais, ambako makundi ya Wakenya kutoka maeneo mbalimbali wamekuwa wakifika huko. Hivi majuzi kulikuwa na machifu, hapo jana kulikuwa na viongozi wa kidini wa Kiislamu, na leo kuna security guards ambao wamefurika kule kwa maelfu, watchmen kutoka kule jijini Nairobi, hata na wao wamealikwa waende wakapangwe, waende wakafanyiwa maendeleo tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Lakini ni aibu kubwa, watazamaji wangu, kuona ya kwamba hata William Samoei Ruto wakati anawaalika hawa Wakenya pale State House, mambo hayajabadilika pale ground. Wantam movement is becoming unstoppable. Hata huko huko upande wa State House mambo ni tawe. Kwa mfano siku ya leo, watazamaji wangu, kuna hili tukio moja la aibu ambalo limetokea mbele ya William Samoei Ruto. Mmoja ya viongozi ambaye alipatiwa nafasi ya kuzungumza alikuja na mambo ya tawe, the most famous movement kule upande wa Mulembe Nation ama kule upande wa Trans Nzoia County ambayo inaongozwa na Gavana George Natembeya. Kwani imekuwa vipi mpaka wananchi wakaanza kuimba tawe ama wakaanza kuoneshana ile sign ya kukataa mambo ya serikali ya Kenya Kwanza? Kabla sijawafahamisha kwa kiundani kuhusiana na masaibu ambayo yanaendelea kumkumba William Samoei Ruto hadi kwenye mikutano zake kule kwenye ikulu ya rais jijini Nairobi, ningependa kukuomba uweze kulike video ndiposa iwafikie watazamaji wengi zaidi waweze kujua vile hali ilivyo kule State House, huku maelfu ya security guards ama watchman kutoka kule jijini Nairobi wakiendelea kuzungumza pamoja na William Samoei Ruto, waone vile ambavyo mandhari yao ya kazi, mishahara itaweza kuimarishwa. Na mtazamaji, kama kuna kiongozi ambaye anaendelea kukumbana na masaibu katika uongozi wake ni Rais William Samoei Ruto, kwa sababu hata William Samoei Ruto akienda ground kukutana na wananchi unapata tu ni vile vile, anaambiwa wantam, anaambiwa Ruto must go. Akirudi kule State House akiitisha mikutano zake unaona ni hivyo hivyo. Wakenya wameamua hakuna kuogopa, watamwambia William Samoei Ruto ukweli, hata awaite huko State House, ni lazima ujumbe umfikie, ni lazima matakwa, masaibu ambayo wananchi wanayapitia yaweze kusikizwa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Mawatchman leo wamesema grievances zao, wakamwambia William Samoei Ruto dhuluma na mateso ambayo amekuwa akiyapitia kama vile mishahara midogo, na hilo ni swala ambalo linastahili kuangaziwa. Ndio unaona huyu mbunge aspirant kutoka kule upande wa Lugari, Isaac Adabwa amekuja na hii sign ya tawe ambayo tunaijua ni ya kupinga ama kukataa uongozi mbaya, kukataa dhuluma, kukataa manyanyaso chini ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Sasa wamefika State House na kusema ya kwamba wanakataa mambo ya mishahara midogo. Cha kustajabisha watazamaji wangu, wale wananchi ambao walikuwa wamealikwa pale na William Samoei Ruto, wale security guards ndio walikuwa mstari wa mbele kusema ya kwamba tawe, kwa sababu huyu kiongozi mbunge aspirant kutoka kule upande wa Lugari Isaac Adabwa, yeye hajazungumza, lakini alipoweka tu ile sign huko nyuma umati ukasema ni tawe, na saa hizo William amekaa hapo mbele. Kwa kweli watazamaji wangu, nothing is going to change anything. Kama wananchi hawaridhishwi na utawala wa William Samoei Ruto, hakuna kitu ambacho kitabadilisha. Ni lazima William Samoei Ruto afanye vile ambavyo inafaa. Hawa ambao wanapitia dhulma, manyanyaso, masaa marefu kazini, mshahara ni kidogo, pia na wao ni wafanyikazi kama wale wengine, wapewe heshima yao, wapewe mshahara mzuri, ndiposa sasa William Samoei Ruto aweze kuwa kwenye mahali pazuri pa kuchaguliwa tena pale mwaka wa 2027. Hebu jionee vile hali imekuwa siku ya leo wakati haya mambo yote yalikuwa yanafanyika mbele ya Rais William Samoei Ruto kule kwenye ikulu ya rais jijini Nairobi. Kabla sija kuweka video, nakumbusha usubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Wakipanga mshahara wanapanga mshahara ya watchman. Wakipanga allowance wanasema ni watchman. Wakienda kula lunch wanamaliza ndio wanaita watchman. Hiyo mambo tumesema nini?
Na private security ambao wamewakilishwa mahali hapa, hamjambo. Tunashukuru kwa siku ya leo kukaribishwa State House. Na Mheshimiwa Rais, tunapokuwa mahali hapa tuko na malilio ambayo yamefanya tumefika mahali hapa. Rais, jambo la kwanza ni mshahara ambayo tunayopata. Rais, kama jambo hilo lingeshughulikiwa, tunaweza kushukuru zaidi, na tunaomba ukaweze kushughulikia, kwa sababu wewe ni mtu unayesema na unatenda. Na tunayo imani ya kwamba kwa siku ya leo tunapotoka mahali hapa tutatoka kwa furaha, kwa sababu utakuwa umesema na itatendeka. Jambo lingine, Bwana Rais, naomba kwa siku ya leo timu ambayo iliyoko mahali hapa, kila mara tunaitwa watchman, lakini unapotazama, naomba jina hilo likaweze kubadilishwa, tukaweze kuitwa security officers, kwa sababu haya, asanteni. Litakapobadilishwa, hata nasi mahali tunapofanya kazi tutakuwa na heshima. Bwana Rais, pia mazingira ambayo tunayotekelezea kazi tunadharauliwa. Kama ingekuwa vizuri wale ambao wamechukua hawa ndugu ambao walio hapa na wadada wakaweze kutuheshimu na yale mazingira ambayo tunatekelezea kazi yakaweze kuangaliwa. Tunaomba Bwana Rais ukaweze kutusaidia mahali hapo, lakini sana sana Bwana Rais, mshahara. Kwa timu hizi Bwana Rais, unapoangalia kunao watu bado wanapata shilingi 9,000 au 10,000, na hawa ni wazazi walioko na watoto kwa secondary, primary na hata university. Unaangalia hiyo mshahara haiwezi kidhi maisha yake. So Bwana Rais, naomba kwa heshima yako, naomba kwa heshima yako, unapoangalia hapa, hawa watu wote wako nyuma yako, wako nyuma yako, na tuko sure ya kwamba utatenda. Na kwa siku ya leo, wacha tukawe na furaha kama security officers. Asanteni, hatuweze kuwa na siku njema.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule kwenye ikulu ya Rais William Samoei Ruto. Nimewaelezea kwamba Sasa hivi William Samoei Ruto ameachana na zile ziara zake za kuingia ground mara kwa mara. Sasa hivi hatumuoni William Samoei Ruto akienda kuzindua miradi maeneo mbalimbali, hatumuoni akipiga kampeni zake maendeleo, hatumuoni akiwa juu ya gari. Sasa hivi mikutano zake anazifanya kule State House. Watazamaji wangu, hii ikulu ya rais siku hizi ni kama imegeuzwa uwanja wa siasa, kwa sababu kila uchao unapata kwamba maelfu, 5,000, 10,000 ya wananchi wanaingia kule State House, na hao wote at the end of the day wanatoka na kitu kidogo, hawawezi wakaenda pale bure. So unaona William Samoei Ruto yeye anaendelea kujipanga kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027 kwa kufanya mikutano zake tu pale State House. Unajua hii 10,000 ambayo inakuja pale State House ni the same tu na ile 10,000 ama 5,000 ambayo inampokelea pale ground. Kwa hivyo mnaweza kudhani ya kwamba William Samoei Ruto hajajipanga, lakini kwa njia moja ama nyingine anaendelea kujiandaa tu kimya kimya, polepole kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. The United Opposition wanastahili kujiandaa vile ambavyo watakuja kukabiliana na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027, kwa sababu mambo hayatakuwa rahisi kama vile ambavyo wanafikiria. Huenda hawatofaulu kumng'atua Rais William Samoei Ruto kwa sababu anaendelea kujipanga kupata muhula wa pili. Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, share na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msena bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.